Jumatatu katika kipindi cha dakika 45 ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mfuko wa taifa wa bima ya afya yani NHIF, ambaye pia ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anne Makinda.
Sisi tulioishi kuanzia Mwalimu ni ule uwazi na ukweli katika kutenda. Sio baki unafanya unafiki, kujipendekeza, kujipendekeza. Hii haisaidii kitu. Kwa sababu kesho kesho haichukui muda, wewe utaonekana tu. Kwa sababu wewe umepewa kaeneo kako hako ndio ukamiliki. Mimi nimepewa National Health Insurance, lazima nifanye kitu mpaka kionekane. Ni hapo tu ninapondangania tena namshukuru sana kwa sababu kazi naipenda. Mtu aliyefanya kazi za kugongana na watu na watu, sasa uanze kazi ya kuhudumia watu. Kwa sababu sio kelele zaidi, ni matendo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na bodi yangu tuna bodi ndogo sana, lakini tuna ni watu wajuaji sana, ni committed, kujitoa kabisa kujua na kufundisha. Tunataka kwa kweli mwisho wa siku bodi ile iwe ya kisasa inayoweza kufanya kazi kuhudumia watu bila kubabaisha kienyeji, makaratasi mengi tu mnakwenda kwa mikono kwa mikono. Tatizo. Kwa hiyo tumeshaingia kwenye e-government kwanza. Tumeingia huko, tunataka tuimarishe kile tehama, tuta control fraud, tunataka watumishi wetu toka juu, kila mtu ajue kazi yake ni nini mpaka chini. Yaani kama mimi Mungu angenisaidia nikaingia roho ya kila mtu, nitamani kila mtu awe mwanachama wa bima afya, kusudi akiugua mtoto wake, mzee wake, wanachukua kadi tu wanaenda kutibiwa. Basi.
Ni Jumatatu saa 3 kamili usiku kupitia ITV na Radio 1 Stereo. Usikose.
Kipindi hiki cha dakika 45 kinaletwa kwenu kwa ushirikiano na Geita Gold Mine.
GGM, kampuni raia inayowajibika katika uwekezaji wake.